Mnamo mwaka 1953, Marekani ilifanya kile ambacho leo kinachukuliwa kuwa moja ya vitendo vya kihaini zaidi katika historia ya uhusiano wa kimataifa. Walishirikiana na Uingereza kupanga mapinduzi dhidi ya serikali halali ya Iran iliyoongozwa na Waziri Mkuu Mohammad Mossadegh. Mossadegh aliyekuwa mwanasiasa mashuhuri na mpenda uhuru wa kitaifa alionekana kama tumaini jipya kwa Wairan, lakini kwa mataifa ya Magharibi, hasa Marekani na Uingereza, alikuwa tishio kubwa kwa maslahi yao ya kiuchumi na kisiasa katika Mashariki ya Kati. Mohammad Mossadegh alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa Iran mwaka 1951 kwa shinikizo la wananchi. Alikuwa mwanasheria mzalendo aliyeamini kuwa Irani inaweza kujitegemea bila utegemezi wa kibepari kutoka Uingereza au Marekani. Mara tu alipoingia madarakani, alitangaza kutaifisha kampuni ya mafuta ya Anglo-Iranian Oil Company AIOC, ambayo kwa muda mrefu ilikuwa inachota utajiri wa Iran kwa faida ya Uingereza. Hatua hiyo ilimpa maarufu mkubwa kwa Wairan waliokuwa wamechoshwa na unyonyaji, lakini kwa Uingereza hii ilikuwa kengele hatari. Walikuwa wakipata zaidi ya asilimia 85 ya faida kutoka mafuta ya Iran, huku wananchi wa Iran wakiambulia asilimia ndogo sana. Mossadegh alipobadili mchezo, alisaini hukumu yake kisiasa, hata kama bado alionekana kama rafiki wa Marekani. Mara kadhaa Mossadegh alijaribu kuomba msaada wa Marekani kama mshirika mpya. Aliamini kuwa Marekani, tofauti na Uingereza, ilikuwa na msimamo wa kuunga mkono haki ya mataifa madogo kujitawala. Alituma ujumbe kwa Rais Harry Truman kuomba msaada wa kifedha na wa kidiplomasia. Kwa muda mfupi, Marekani iliunga mkono mpango wake wa utaifishaji wa mafuta, lakini mambo yalibadilika haraka baada ya Truman kuondoka madarakani na nafasi yake kuchukuliwa na Dwight Eisenhower. Wakati huo, vita baridi kati ya Marekani na Umoja wa Kisovieti ilikuwa inazidi kupamba moto. Marekani ilianza kuona harakati za utaifa katika mataifa ya tatu kama mlango wa ukomunisti. Washauri wa kisiasa wa Eisenhower walimshawishi kuwa Mossadegh anaelekea kujiunga na USSR, hoja iliyotumiwa kama kisingizio cha kumwangusha. CIA na MI6 walitunga mpango wa siri uliopewa jina la Operation Ajax kwa kutumia hongo, propaganda, vikundi vya wahuni wa mitaani, wanahabari waliolipwa na maafisa wa kijeshi wa Iran waliogushi uaminifu kwa serikali. Walijenga taswira ya uongo kwamba Mossadegh alikuwa dikteta anayehatarisha ustawi wa nchi. Mwezi Agasti mwaka 1953, maandamano ya kupanga yalizuka jijini Tehran. Wanajeshi waliokuwa wameshawishiwa na CIA walivamia nyumba ya Mossadegh, wakampindua na baadaye kufuta kabisa mfumo wa kidemokrasia aliyouanzisha. Shaha Mohammad Reza Pahlavi, ambaye alikuwa amekimbia nchi kwa hofu ya mapinduzi ya wananchi, alirudishwa madarakani na kupewa nguvu zote kama mfalme wa kifalme. Wakati propaganda ilieleza kuwa mapinduzi yalilenga kuzuia komunisti, ukweli ni kwamba yalilenga kulinda maslahi ya mafuta ya Uingereza na Marekani. Baada ya Mossadegh kuondolewa, mafuta ya Iran yalisambazwa tena kwa kampuni za Magharibi. Uingereza, Marekani, Ufaransa na kampuni nyingine zilipewa mgao wa mafuta, huku Iran ikiondolewa uhuru wake wa kiuchumi. Kwa Marekani, huu ulikuwa ushindi wa kisiasa. Walijionyesha kama walinzi wa demokrasia dhidi ya ushawishi wa Soviet Union. Lakini kwa wananchi wa Iran, huu ulikuwa mwanzo wa kipindi cha ukandamizaji, mateso na chuki dhidi ya Magharibi. Kwa miongo miwili iliyofuata, Shah aliendelea kutawala kwa mkono wa chuma. CIA iliendelea kumsaidia kiusalama kwa kuwapa mafunzo maafisa wa shirika la kijasusi la Iran, SAVAK, ambalo lilihusika na mateso na ukandamizaji wa kisiasa. Wananchi wa Iran walizidi kuchukia serikali ya Shah, huku chuki dhidi ya Marekani ikikua kwa kasi. Hatimaye mwaka 1979 wananchi walichoshwa, walimuondoa Shah kwa mapinduzi ya Kiislamu yaliyoongozwa na Ayatollah Ruhollah Khomeini. Marekani ilishtushwa na kasi ya mapinduzi, lakini walikuwa wamepanda mbegu miaka 26 nyuma kupitia usaliti wa Mossadegh. Mapinduzi ya CIA nchini Iran yalikuja kuwa mfano wa jinsi mataifa makubwa yanaweza kubadilisha hatima ya nchi nyingine kwa maslahi yao binafsi. Tangu hapo, Marekani imekuwa ikihusishwa na mapinduzi na ushawishi katika mataifa mengi, kutoka Chile, Kongo, Cuba hadi Afghanistan. Kwa Iran, tukio la mwaka 1953 halikusahaulika. Ni sehemu ya maumivu ya taifa ambayo yanabeba historia ya usaliti, siasa chafu na tamaa ya mafuta.
Katika mfululizo huu wa mataifa yaliyosaliti marafiki zao, kisa cha Mossadegh kinafungua ukurasa wa kwanza wa uhalisia wa kimataifa. Kiongozi asiyeamini urafiki, haki na uhuru aligeuka kuwa mhanga wa mchezo wa mataifa makubwa. Tufuatilie kila siku hapa Zone Media. Jina langu naitwa Victor Moshi, ambapo hii ni episodi ya kwanza kuhusiana na mataifa yaliyosaliti marafiki zao.